Akupe ujasiri wa kusonga mbele, na sio ujasiri, akupe neema. Dunia hii kuna majaribu mpaka unatamani kujiua. Anaandika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26, lipo lililo na uchungu kuliko mauti. Anaandika Ayubu sura ya 6 mstari wa 2, laiti uchungu wangu ungepimwa. Kuna watu wanatembea na uchungu na majeraha, hata kifo hawakiona, wanatamani kujiua. Ule ujasiri wote umeondoka. Peke yako huwezi kushinda hiyo, unamhitaji Yesu akupe neema. Biblia inaandika neema maana aina mbili. Tukaribie neema wakati wa mahitaji. Kuna mahitaji mengi unahitaji neema ya Mungu utulie. Wakati mwingine unakosa ujasiri. Amen. Una kisimu kimepigwa raba bendi tu kimepata ajali, namba zote zimefutika, kikilia kama gari na nyuma te te, kikipigwa anasema nitakupigia baadaye. Unaona aibu kukionyesha. Ili upate ujasiri usihongwe kisimu, unahitaji neema ya Mungu ili usiwe na simu la kufagia. Na wote mliopata simu za mchongo nileteni hapa. Amen. Unahitaji neema ya Mungu mpendwa. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema. Kuishi na mke mwingine unahitaji neema. Kuishi na jirani mwingine unahitaji neema. Kuendelea kusali kanisani unahitaji neema. Kusikiliza michango na umechangia una deni mwingine unakuja ili usonge mbele unahitaji neema. Bwana akupe neema wakati wa mahitaji. Akuvishe ujasiri, akupe neema katika jina la Yesu. Neema ya kwanza ya kuokoka, Efeso. Amen. Yohana 1:16. Injili ya Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 16. Anazungumza maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka. Efeso 2:8-9, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani inayotokana na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu, mtu yote asije akajisifu. Neema ya kwanza. Hii neema ni zawadi mtu anapewa na Mungu. Neema ya pili ndio hiyo Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Katika mapito ya dunia hii ya watu wanaokukwaza, roho ya kuvunja moyo na mapigano na magomvi, roho ya kunenewa mabaya, roho ya kutamani kuuawa, unahitaji nguvu ya Mungu usonge mbele. Ofisini bosi hakutaki, unahitaji neema ukae naye uzungumze naye. Kuishi na mke mwingine unahitaji neema ya Mungu. Mwimbaji mwingine kuimba naye unahitaji neema ya Mungu. Kuendelea kusali kwa kanisa unasema unahitaji neema ya Mungu. Ule uwezo wa kimbingu ukufunike, nguvu ya Mungu ikufunike, usonge mbele, usikate tamaa. Unamhitaji Yesu, amen. Unamhitaji Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema katikati ya wabaya, katikati ya watesi na mapito. Mungu akupe neema katikati ya magonjwa. Usimwache Mungu kaenda kwa waganga. Amen. Mwanamke mmoja miaka 3 hana watoto, kaenda kwa mganga. Mganga akalala naye. Mimba ya mganga na ana mume. Kitoto pale nyumbani cha mganga. Jamaa anatunza kitoto cha mganga kienyeji. Hata mimi pengine sijui mtoto wa nani. Mwenye mtoto mama, pengine wa mganga hujui. Amen. Utulie katika hali hakuna ujauzito miaka, hakuna kitu kinachoendelea, unahitaji neema ya Mungu. Niliwaambia rafiki yangu mmoja miaka 3 hakuna mtoto. Ameenda kwa mganga, amemimesha makohozi yake amekunywa. Akamwambia azunguke nyumba bila ya nguo usiku, nataka mtoto. Nataka mtoto. Baadaye akastuka akaenda kwenye mkutano wa Injili, Injili ikapigwa, Mungu akampa neema. Kutoka 23:26, wala ataonekana tasa katika Israeli, wala mwenye kuharibu mimba. Mungu akasimamia neno lake, akatazama neno lake, akafanya neema juu yake, akampa ujasiri wa kusonga. Baada ya maombi yale, muda mfupi, mke wake anatema mate haendi mbali, tayari ameshiba mbaraga. Wewe kazaa kitoto cha kwanza hakijatembea vizuri, nyingine mtori hajatembea vizuri, nyingine pure hajatembea vizuri, kishumba. Vitoto mfululizo, mimba zinafuatana kama bomba limefunguka. Vitoto vinne vitano, huwezi kujua kikubwa kiko wapi, kidogo kiko wapi. Bwana amempa neema. Vikianza kulia kama kwaya, hiki sauti ya kwanza anabembeleza mpaka naye anaunga, analia. Ipo neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele katikati ya majaribu. Amen. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Tunashinda kwa neno la Mungu na kutamba. Daudi alitamba mbele ya jaribu. Lakini angalia chanzo cha jaribu, sio wewe mwenyewe. Kwenye makanisa watu wanaenda kuombewa, kumbe hao ndio wachokozi. Pokea daka mumeo, yeye ndio mchokozi. Daka mkeo, tamba kwenye jaribu. Daudi alitamba mbele ya Goliath. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17 alitamba, alikumbuka namna Mungu amemshindia ule mstari wa 35 sura ya 17 mstari wa 35. Alikumbuka Mungu alimshindia vita ya dubu na simba, akamnyang'anya mwana kondoo kwenye kinywa cha simba.
Mkumbushe shetani vita ambayo umeshinda huko nyuma. Amen. Mungu yule yule aliyekushindia. Daudi alishinda vita hii. Alikumbuka alivyomshinda dubu na simba kuliko mwanadamu anayekuja Goliath. Alimuona mdogo kuliko dubu na simba. Alimnyang'anya dubu kwenye kinywa chake. Ndama wake alimnyang'anya. Mkumbushe shetani, halafu tamba mbele ya jaribu. Ndio maana mtu mwingine ukigombana naye anakuambia hunijui, kaulize wenzio. Hao wenzio wala hakwambii kina nani. Kaulize, anatamba. Amen. Wacheza mieleka wanatamba kina Umaga, amen. Kina John Cena wanatamba. Wacheza boxing wanatamba kwanza. Sisi wanyonge kwenye jaribu, tamba kwenye jaribu. Mwambie hii imani ya Kikristo ni imani ya kutamba. Na muamini Mungu Baba, maana yake aliyeniumba ni baba yangu. Wewe shetani sio baba yako. Na muamini Yesu Kristo kaka yangu mkuu amekushinda msalabani. Yesu ni kaka yangu. Na muamini Roho Mtakatifu ananipa stamina. Ananifundisha, sihitaji kocha wa kibinadamu, sihitaji nabii wala nani, namhitaji Roho Mtakatifu aniwezeshe kushinda hili pambano. Kwa Roho Mtakatifu nashinda. Tamba. Unajua hata mateja kule Kariakoo kwetu akitaka kukuibia ukistuka anatamba. Wewe vipi, watu wana hela bwana. Anakutisha, hana hata senta, anatamba. Acha kusinyaa kwa jaribu. Amen. Mungu atupe kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Tutashinda kwa neno la ushuhuda. Tutashinda kwa kutamba. Kuanzia leo tamba mbele ya jaribu. Ndio maana huyo anajua mimi nikimaliza kutapika nakula. Tumbo litajua linatamba mbele ya tumbo, wewe utatu chakula kitabaki, wewe acha ujinga. Nakula tena. Na mke wangu daktari, nikimaliza kutapika tunakula. Wewe ukiumwa kidogo tu Fanta orange, chips, kumbe unataka chips. Antena hiyo utadedi. Tamba. Amen. Tamba katikati ya magonjwa, tamba katikati ya mtesi, tamba katikati ya adui, tamba katikati ya wako waliokukwaza, nenda huko huko, hodi hodi, chakula kipo huko huko, tamba. Mimi kimo changu hapa, hata ukiwa bonge la mtu unatamba, utapigwa jebu, utakaa chini hapo. Utapigwa pakati, utakaa chini, utaogopa mwenyewe. Nataja ngumi Kiingereza jab. Hii balaa lingine. Kuna watu wengine ukigombana nao Kiswahili kinaisha, anatamba kimombo, in fact of course, unaona mama bonge la somi, kumbe nagombana bonge la somi wewe. Ana asemi Kiswahili, ukigombana naye anarudi kimombo, na wewe hujui utaishia te de de. Mwisho basi bwana nenda. Tamba kwa jina la Yesu. Tamba kwa wanaume waliokuchumbia wamekukataa, tamba. Amen. Simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu. Tunapita kwenye majaribu mengi. Wengine mioyo yao inafuja damu, e Bwana. Wanacheka ni kukenua meno tu, hakuna furaha ndani yao. Nafsi zao zimeinama. Angalia jaribu anayopitia mama huyu. Angalia jaribu anayopitia baba huyu. Msichana huyu, e Mungu wa mbingu na nchi, na kijana huyu. Lakini tupo kwako uliyeshinda majaribu. Unahesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Wewe uliyeshinda mbinguni, msalabani na kuzimu, utatushindia. Kwa sauti yako maiti ilisikia Lazaro. Kwa sauti yako mwamba Meriba katika Kutoka sura ya 17 ulisikia ukatoa maji. Kwa sauti yako jua lilisimama wakati wa Yoshua katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Hakuna jaribu wala sauti wala magonjwa wala mapepo ambayo haitaisikia sauti ya Yesu. Na mimi natamka hapa, kama Yesu alimshinda shetani kwa neno, na mimi natamka kwa neno lako kaumbe upya safari ya maisha ya watoto wako. Umba upya ndoa hii inayopita kwenye jaribu. Umba upya familia hii inayopita kwenye jaribu. Umba upya kijana huyu anayepita kwenye jaribu. Umba upya kazi zetu. Umba upya maisha yetu mazima. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunakutegemea wewe, tunakuangalia wewe uliye mshindi wetu, nasi tutashinda na zaidi ya kushinda. Rumi sura ya 8 mstari 37. Katika jina la Yesu tunashusha bendera ya kushindwa, bendera ya magonjwa, bendera ya mafarakano, tunapandisha bendera ya ushindi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombee, macho yetu yaone ushindi, yasiishie kwenye jaribu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Yes. Tamba, acha unyonge, tamba. Naomba uketi mpendwa, muda umekwenda, tukomboe muda.